Asante sana Mheshimiwa Mejja Donk, Mheshimiwa Deputy President, Mheshimiwa William Ruto ambaye pia ni rais wetu wa tano, our bishop na viongozi wote wa kanisa na mahasla wenzangu. God is good and all the time. Ya kwanza ningetaka niambie watu wa hapa kwa Mheshimiwa Mejja Donk. Huyu jamaa ni rafiki yangu sana na najua anafanya kazi mzuri hapa, na ningewauliza kwa heshima tuendelee kumshikilia. Tunaulizagana na we usually compare notes and I know he's doing a great job. Mheshimiwa Bishop, reke ngwĩte ũguo mũthĩ, karibu sana kwa origo yetu. Wewe ni my brother kutoka Mathioya, and as you said wakati ulikuwa unaongea hapa, any assistance you may need from me, it is granted, kwa sababu hata nikikuangalia you can be a bishop na pia unaweza kuwa mheshimiwa kama gavana wetu ambaye anakuja wa Nairobi. Mheshimiwa Deputy Rais, unajua mimi ni mtu wa mashinani, kule Kiharu ni mashambani, na vile my brother Swag Master Theuri ametokea hapa na kamfuko. Mheshimiwa Rigathi ambaye pia ni wa mashambani anauliza hiyo mfuko ni ya Bible ama ni ya nini? Lakini kwa sababu ni mzee nimemwambia wache ushamba. Hiyo ndio swag tuko nayo siku hizi. Hata mimi kamfuko yangu nimeacha kwa gari. Utigage kũngũithia mũnene, ũtige maũndũ macio wĩnamo. Mheshimiwa Deputy Rais, jana najua watu wengi tulitazama TV na tuliona even the former Prime Minister mwenyewe anajiita hustler, na akahesabu pia Moi alikuwa hustler, na akahesabu pia Mheshimiwa Mwai Kibaki alikuwa hustler, na wengine mpaka mwanzilishi wa nchi yetu alikuwa hustler. Na hiyo ni mzuri sana. But pahali aliharibu speech yake ni hapa mwishowe, after kutaja hawa watu wote, tena sisi mahustler akatuita takataka. Na ningetaka niambie the former Prime Minister, hawa wananchi na sisi wenyewe, we cannot be useful wakati tunalipa kodi, when paying taxes. We cannot be useful when we are voting for you and the other mabwenyenyes. Then we become takataka and unuseful when we request for a space on the table that makes decisions in this country. Nataka kumwambia aheshimu Wakenya wote, vile mama mboga wanauliza, vile watu wa bodaboda wanauliza, vile mahawker kama mimi nilikuwa hawker pale Thika, tunauliza maneno ya hawker ikikuwa discussed, maneno ya bodaboda ikikuwa discussed, maneno ya walala hoi na wenye wamelala njaa ikikuwa discussed, tukue na mwenye amelala njaa hapo, kwa sababu ndiye anaelewa maneno ya wenye wamelala njaa. Na pia Mheshimiwa Deputy Rais, mimi pale Kiharu naweka tiles kwa mashule ya primary schools. And every time I visit my local primary schools, nauliza hao wanafunzi what they would want to be in future. And Bishop, many times I get responses. Others tell me they want to be MPs. Others, they want to be CSs. Others, they want to be deputy presidents. Others, they want to be president. Ama jukumu yangu na vile na mwito wangu nauliza siku ya leo. The dreams of those hustlers that I represent and the dreams of the hustlers and the children of hustlers that I represent, those dreams cannot be achieved because ati mtu mmoja ya kabila yao amefika kwenye wanataka kufika. Their dreams are separate from any other individual in their tribes. Na ni vizuri yule mtoto mdogo ambaye ni Mkalenjin ama Mkikuyu angetaka kuwa rais in future, they must never be disenfranchised because one of them has been president. Any young Luo in Nyando must never be disfranchised, never to become a prime minister because one of them was prime minister. Any Wafula in Kakamega who aspires to be deputy president must never be disenfranchised because Moody Awori or Mudavadi Has been vice president or deputy president. Na vile pia nauliza any Kamba, so to say, ambaye anaaspire kuwa deputy president must never be told they cannot be because Kalonzo has been that. Tunataka venye tunajenga Kenya tujenge hivyo, ya kwamba mimi nikiangaliwa kama Ndindi Nyoro na kuwa kama huyu Theuri, whose name is Kikuyu, but Theuri cannot actually converse in Kikuyu. That is the kind of Kenya we are creating, where we look at the content of the character of leaders, where we look at their abilities, not their first name or their second name. Kwa sababu gani? Mwai Kibaki was president in this country and every Kenyan got money in their pockets because the economy was flourishing. As we talk now, I am Kikuyu and mimi na watu ya Kiharu na wengine wetu, mabiashara zimeharibika, hatuna pesa kwa mfuko. So all I'm trying to say, we never elect a tribe, we elect an individual based on their characters. Na tukienda mbele, hiyo ndio mwito yangu kama kijana. Those people who aspire to be anything, let them be given the space to be that thing. Sio kuambiwa mmoja wenu amekuwa, sasa wewe ugojee. Na ngĩrĩkia, andũ aitũ mwĩkuo, ithe mũtiroreire TV mũthenya wa ira? Niĩ ũrĩa ndĩrageria kuga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ thiaga Kĩharũ na ngona twana tũkiuga nĩ tũkenda gũtuĩka president. Mwana ũcio wa Kĩharũ ndangĩrwo ndagatuĩka president tondũ ũmwe wao kuma Gĩkũyũ anatuĩka president. President wa Kenya ndathuragwo kabira. Anyue aingĩ anyu haha Gĩkũyũ mũtiũĩ nginya mũrango wa State House nĩkũ, na koguo mwana waku ũrĩa wĩ primary na we wĩ gũkũ ndũngĩrwo tondũ Mũgĩkũyũ nĩ atuĩkire president we ndũgatuĩka. Mũndũ wothe aheo kĩhoto, andũ mathuragwo marĩ andũ, no tũtithuraga gĩkabira, na tũtige ũkabira tondũ nĩguo warehire maũndũ ma haro mwaka wa 207 na 208. Ngai amũrathime, asanteni sana.
Asante sana Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro, wakati nilikuwa nafanya kampeni.